Tukielekea huko nchini Ukraine, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Vladimir Zelensky amekiri dhahiri shairi kwamba kutoroka jeshini kuliongezeka mnamo mwaka wa 2024 huku kukiwa na uchovu wa vita na uhaba wa vikosi vya akiba. Ripoti za wanajeshi wanaoacha nafasi zao bila likizo zimeonekana zaidi kwenye vyombo vya habari katika miezi ya hivi karibuni, huku vikosi vya Urusi vikizidisha msukumo wao huko Damascus. Mnamo Novemba, AP iliripoti kwamba askari 100,000 wa Ukraine walishtakiwa rasmi kwa kutoroka, walakini idadi halisi inaweza kuwa juu mara mbili kulingana na makadirio. Wakati wa mahojiano kwenye televisheni siku ya Alhamisi, ZELENSKY alikubali swala hilo, akidai kwamba wakati kutoroka kuliongezeka sana mwaka jana, hali hiyo imepungua tangu kilele chake katika vuli. Kesi za awali ziliongezeka mnamo mwaka 2024, lakini tangu Septemba au Oktoba zimepungua, alisema, na kuongeza kuwa vita ndefu ni vita ndefu. Watu wetu wanavumilia na watu wanachoka, wanachoka kila mahali. ZELENSKY pia alibaini kuwa ukosefu wa viboreshaji ndio sababu kuu. Hakuna hifadhi nyingi. Kwa nini? Kwa sababu si kila kitu kilifika kusambaza hifadhi, alieleza. Gazeti la Financial Times hivi majuzi liliripoti kwamba sababu moja kuu ya viwango vya juu vya kutoroka jeshini ilikuwa ukosefu wa zamu na kuwaacha wanajeshi wengine wakiona kutoroka kama chaguo lao pekee la kupata msaada. Ili kushughulikia tatizo hilo, serikali ilihalalisha makosa ya mara ya kwanza ya kutoroka wanajeshi waliorejea kazini kufikia Januari mosi mwaka wa 2025. Kinachozidisha suala hilo ni rasimu ya kampeni ya Ukraini inayotatizika. Mapema mwaka huu, Kiev ilipunguza umri wa uhamasishaji hadi miaka 25 na kuongeza adhabu kwa ukwepaji wa rasimu. Video za juhudi kali za maofisa wa kukamata wanaume zimeenea kwenye mitandao ya kijamii na kukuza chuki. Marekani, mfadhili mkuu wa kijeshi wa Ukraine, ameitaka Kiev kupunguza umri wake wa kuandikishwa hadi miaka 18. Vyombo vya habari vya Ukraine na baadhi ya wanadiplomasia wa Urusi wamekisia kuwa ZELENSKY anaweza kushikilia hatua hii kama chombo kinachowezekana cha kujadiliana. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.